Makala ya mapambano. Mimi ni Frank Murimi.
Saa hii ninasema sipangwingwi, sipangwingwi, sipangwingwi.
Boni Khalwale, hujasikia NCIC imekataa watu kutumia maneno kama hayo?
Sipangwingwi, sipangwingwi, sipangwingwi.
Khalwale, ni kipi kilifanyika huko?
Ana aspirant ameuawa Kisii kwa sababu wapinzani they want him out of the way.
Kwa nini?
Wale watu ambao wako kwa hiyo kitu have no idea maana ya hiyo commission.
Na mbona unasema wajui kazi yao?
Mheshimiwa Linturi Mithika wa Meru, senator, zungumza mambo ya madoadoa kule Eldoret, mkashika yeye wiki mzima mkimwangaisha.
Ni ukweli alishikwa, alafu
Raila naye vilevile akasema hataki madoadoa, mkakataa kukuza Raila.
sasa unasemaje? Na hii sipangwingwi ina maana gani?
Wakenya wanasema kwa kura ya mwaka huu they must enjoy the freedom of choice, lakini kwa sababu Waluhya huwa tuna corrupt Kiswahili, tunasema ni peko. Badala ya kusema sipendi, unasema mi sipendangi. Then come and arrest all Luhyas kwa
Mshikwa kwa nini?
sababu sisi ndio tunasema sipangwingwi.
Mwenyekiti wa NCIC, mbona amtaki hayo maneno?
Every serious genocide, mass killings, tribal clashes, ethnic cleansing has always been led by using words to dehumanize a people.
Sasa wanasiasa watasemaje?
We will try to say that we are targeting their slogans.
Na wewe Shus, unawaambiaje?
Wakija kuomba sisi kura tutawapee,
Lakini nini?
lakini wakileta matusi hivi, angao huyu ni kabili, angao huyu si mtaili, angao huyu ni mkabila, hatutaki kabila.
Ehe, na yepi tena? Angao nyie wa Meru mtanionyesha mambo. Weta, ungeambiaje NCIC?
You should, with your team, read Articles 92, 93, and 94 of the Constitution.
Kinasemaje?
You have no power, you have no right in law or in fact to make law. Laws are only made in houses of parliament.
Wasome kipengele kipi kingine?
Section 25 of the act that set you up what your role is.
Huwa kinasemaje?
It does not include telling Kenyans which vocabularies to use.
Sasa nyinyi mtayatumia maneno hayo?
In our next rally, we are going to say Linda Kura, and we are going to say Watajua Hawajui.
Sawa. Musalia Mudavadi, unataka kuongea?
Ukisema linda kura, ati hiyo ni hate speech. Ati ukisema watajua hawajui, ati hiyo ni hate speech. Ati ukisema hatupangwingwi, wanasema hiyo ni hate speech.
Ndivyo NCIC imesema.
Sasa huu ni mchezo ambao sisi tunasema hautokani.
Haya, Justin Muturi, ukaamua kujiunga na Kenya Kwanza. Aki nyinyi wanasiasa, kuamini ni vigumu. Unakumbuka ulikuwa umesema
I, JB Muturi, hereby declare my candidature for the position of the President of the Republic of Kenya come 2022.
mbona ukakataa kwenda peke yako?
There was need for us to team up with people whose agenda seems to resonate with ours.
Sasa wanachama wako wanasema hamkukubaliana kabla ujiunge na Kenya Kwanza. Katiba ya chama chenu inasemaje?
In Article 11, gives the party leader the way. In fact, he is the only one who is mandated to seek out cooperation with other political parties.
Uliongea na mwenyekiti sasa?
I have complied with.
Na ujue kuna watu wanasema watakuimpeach.
Tu mtu amekuja bunge miaka mbili tatu, alafu anakuja kuanza kusema ati ana impeach.
Unawajua?
Kina nani wanasema hivyo?
Sasa utaendelea kuwa spika.
Msikuwe na wasiwasi. Mtaona nikiwa pale.
Sheria husema aje?
Bunge lipitishe mswada kusema halina imani na yeye.
Ruto, NCIC wameyapiga marufuku majina ambayo ni baadhi ya slogan yako, yani yale uyatumia sana kwa mikutano yako, wakisema ni maneno ya chuki.
I think it is an exercise in futility to try and tell us which Kiswahili words we should use and which English words we should use.
Kwa nini daktari?
We are decent people, we are intelligent people, we are knowledgeable people, we know what we are saying.
Wafanyeje?
They should get an opportunity to fashion or cobble together a plan and an agenda to sell to the people of Kenya.
Kama wasemavyo women first. Anne Waiguru, salimia hao watu.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya and the party leader of UDA and the leader of the Azimio Group Alliance.
Ala, Ruto amekuwa kiongozi wa Azimio tena. Omba msamaha.
Sorry, oh my goodness.
Leader of Kenya Kwanza Alliance.
Mbona ukataja Azimio hapa?
I was thinking what I'll say about them.
Sawa, endelea na salamu tumalizie.
All the party leaders present here, all my colleagues and everybody, good afternoon.
Huko kwenu mafuta ya kupikia imepanda?
Imepanda sana bwana. Kama kwetu jawai uma chapati kutoka nini ni ingie bwana hii mwaka.
Pole sana. Acha tusikilize First Lady wa kaunti ya Meru, Priscilla Kiraitu.
Mi nataka kuuliza kitu mmoja. Huyu gavana wenu amesimama hapa, mumeona kazi yake? Hapana.
Wanasema wampei kura.
Kwa hivyo hapa hana kura.
Chai, hebu wajiongee mwenyewe, labda wanaweza geuka.
Hiyo kwa tabia ya Kimeru huwezi kuaibisha mzee bibi yake akiwa hapo,
Huwa mzee anaibishwa wakati upi Kiraitu?
bibi akiwa hayuko.
Kwa nini?
Sababu hata mimi nikienda nyumbani, nataka kujulikana hata mimi ni bwana, ni mzee. Hiyo naona hatujaenda vizuri sana.
Oh, nimejua. Pole sana gavana. Sasa unawaambiaje?
Hata wale ambao hawatanipigia kura wapigie bibi yangu makofi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ni kama huku wanakulenga sana.
Tulieni, tulieni, tulieni.
Au wanarusha msafara wako mawe. Nani anachochea?
Linturi amepatiwa majina mawili yao, ameshikwa na amepelekwa kotini.
Unajua kijana hata mmoja? Ungetaka wafanyiwe nini? Kwa nini?
Hiyo ni siasa ya nyuma, imepita na wakati.
Naona presha imekuwa mingi. Unataka watu wa Meru wachague nani kama rais?
Pigeni pahali mnataka.
Kwa nini?
Mtu akiingia atapatia Kiraitu pesa nikiwa gavana. Raila akiingia atapatia Kiraitu pesa.
Tuyache hayo. Mheshimiwa John Paul Mwirigi, unasimama na chama kipi?
UDA.
Na rais wako ni nani?
Ni William Samoei Ruto. Asante. Sasa tumalizie hapo bwana Mwirigi. Sasa nakwambia umalize kama wale wengine.
Ala, Waziri Munya amekasirika na wewe. Si unajua yeye ni wa Raila, ni wa Azimio.
Ni sisi tumekuajiri kazi kama members of parliament.
Munya, ongea na Mwirigi.
Ah, mtaniajiri, hamna kazi ya kuajiri. Tuheshimiane bwana, nikikupa nafasi salimia.
Mbona anakukatia kabla umalize? Ungemwambiaje?
Nilichaguliwa na wananchi wa Igembe South, sikuchaguliwa na waziri wa kilimo, Waziri Munya, na kwa hivyo anafaa kunipa heshima.
Hayo yenu, karibu mshikane mashati bwana. Wanasema Uhuru alikupea gari, hivyo upaswi kumkosea heshima.
Rais yeye mwenyewe hajawahi sema, John Paul, ile gari ambayo nilikupa ni gari ya kukusurutisha uweze kufuata vile ambavyo nakuambia.
Nilisikia basi iko na wimbo.
Ni ya Wakenya, basi ni ya upendo, basi yetu.
Salamu zenu ndizo zipi? Kiraitu, ni kama huku mnashindana kutunga nyimbo. Kuna watu wamekutungia wimbo.
Nawe murata wetu Kiraitu ni wari mwagĩrĩru tugawa wĩikara ta mĩaka 5 nawe kagarũrũka ta Bye bye.
Eti wimbo inasemaje?
Kuriuga bye bye. Kinyua na mbeca no
Haya yenu.